Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Timu ya taifa kila Masalanga. Kila ikiitwa national team Masalanga hiyo. Inshallah atakuwepo. Atakuwepo. Ni golikipa mzuri. Karibuni.
Mchezo wa pili wa ligi kuondoka na alama tatu
Yeah, tumecheza mchezo tukiwa wenyeji wa mchezo huo na tumechezea hapa Dar es Salaam. Hata goli 1-0 tumefanikiwa tatu. Hivi kwenye msimamo wa ligi tuna alama 6 na tunaongoza ligi. Sijui tutakaa kwa muda gani. Tunaongoza ligi, ila hilo sio muhimu, muhimu ni tumepata alama 3. Alama 6 michezo miwili ni mwanzo mzuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Licha ya kwamba nimeona mwalimu anazungumzia hali ya hewa ya Dar es Salaam na mechi muda ambao tumecheza, of course imetupunguzia ubora. Yaani ule ubora wa Singida leo haujaonekana vizuri. Hiyo, lakini muhimu tumeshinda.
Mwalimu anazungumza kuhusiana na muda ambao umecheza, ukizingatia kuanzia ratiba, lakini pia na leo hii kucheza Singida. Kwako wewe unadhani ulikuwa na ugumu kiasi gani kwenye maandalizi?
Sasa ni swala la kiufundi. Mimi siandai timu uwanjani. Anayeandaa timu uwanjani ni kocha.
Lakini ulikuwa unaona
Mimi nikizungumza mimi kama mimi, kwa sababu Singida tumeshacheza asubuhi kule Tabora. Kwa hiyo mimi naamini muda wowote tunaweza kuingia uwanjani na tukapokea hiyo kata kidogo. Lakini kiufundi, kimaandalizi hayo nadhani nimeongea na mwalimu amesha.
kama mna kimya kimya, malengo yenu kwenye msimu huu ni yapi hasa? Kwa sababu hatuelewi ushindi kimataifa, ushindi ndani.
Ukisema kimya kimya unamaanisha nini? Tunacheza mechi hadharani na zinaonekana.
Mtaje kutamba.
Hapana, hapana, bado mapema. Lakini sisi tuna sasa hivi kitu ambacho kinatupa furaha ni kuona timu yetu inapata ushindi kwenye kila mechi inayocheza. Kitakwimu leo tumecheza mechi ya 9 ya mashindano. Kwenye mechi 9 za mashindano tumeshinda mechi 8, tumetoa sare 1. Bado mapema. Lakini tunaona mwanga mbele yetu. Kimsingi tumemaliza rasmi Dar es Salaam. Sasa kilichopo mbele, na hii niitoe rasmi kama taarifa. Singida Black Stars inaondoka hapa Dar es Salaam kurudi nyumbani Singida. Kwa hizi siku mbili zilizobaki, hizi tarehe 1 na tarehe 2, wachezaji watapata mapumziko mafupi kwa maana ya kupewa ruhusa na mwalimu kwenda kusalimia familia kwa wale ni familia Dar es Salaam. Ili tukiondoka kwenda Singida tuna sherehe kubwa ya kwenda kushangilia ubingwa wetu wa CECAFA. Mambo ya ligi tumeshamaliza. Tunaenda kufanya sherehe ya kihistoria nyumbani Singida na kombe letu. Halijafika, tumelichukulia Dar es Salaam, ratiba zikaingia Rwanda, tumerudi tumecheza hapa ya ligi. Kwa hiyo tumemalizana na zile vurugu ambazo zilikuwa zinatubana bana tusienjoy ubingwa wetu. Yaani kuna watu wanajisaulisha kama Singida ni mabingwa. Kwa hiyo tunataka tuwakumbushe kwamba Singida ni mabingwa, wameanza na ubingwa msimu wa 2025. Kwa ratiba iliyoko ni kwamba timu itaondoka tarehe 3 na tarehe 4 tunaenda kufanya sherehe ya kufa mtu. Tutapata mapokezi makubwa sana. Paredi linaanzia pale Manyoni. Unajua ukiwa umetoka Kwanza kwa tunataka tutoke Dar es Salaam na paredi. Tukawaonea wana mtaishiwa chaji. Kwa sababu tangu tunaenda wote. Na mwanzo kuruhusa ofisini. Tunaenda kufanya paredi la kihistoria, lakini kubwa ni kwenda kushangilia ubingwa wetu wa kimataifa. Kwa hiyo paredi litaanzia pale Manyoni. Kwa nini Manyoni? Unajua unapotoka Dar es Salaam ukipita sijui Morogoro ukaingia Dodoma, ukianza tu Manyoni umeingia Singida. Yaani pale hata udongo harufu yake ni wa Kisingida Singida. Kwa hiyo kuanzia Manyoni pale au mbali. Kwa Mheshimiwa Yohana Msita ambaye anagombea ubunge pale, naye ni mwenyekiti, ni makamu wa bodi ya wakurugenzi wa Singida Black Stars. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia, nikasema wanahabari wamesema watahitaji. Furaha yetu tuanzie Manyoni kwa mujibu wa ratiba, alafu nyinyi mtatupokea Itigi. Itabidi sasa nyinyi mtangulie. Mtupokee pale Itigi. Twende mpaka nyumbani Singida mjini. Amini sasa hivi hakuna wanachokielewa. Hapa tuna nchi zetu, lakini wao bado raha zao zipo kwenye ubingwa wa CECAFA. Wana hamu ya kuliona kombe, wanaishia kuliona kwenye mitandao ya kijamii na wengine wanaliona kwenye televisheni, lakini wana hamu ya kuliona kombe lao ya sherehe babu kubwa. Hivi tunavyozungumza tupo kwenye mazungumzo na wasanii wakubwa wawili ambao naomba nisiwataje kwa sababu mazungumzo yanaendelea, lakini mmoja wapo na Miguel Gamondi.
Tupo kwenye mazungumzo ili tuende tukaimbe na kocha wetu, na kocha siku hiyo atashika mic kuimba kwa sababu ule wimbo anaujua mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo itakuwa ni special dedication kwa kocha wetu na kwa kufanikiwa kuruka kiunzi. Kuna kiunzi kocha amekiruka hapa katikati. Kwa hiyo furaha ya kubaki Singida na furaha tunaenda kumpa kile ambacho anakitaja. Lakini kimsingi inaenda kuwa sherehe kubwa, sherehe ya kufana kwa sababu inaenda kuwa sherehe ya kihistoria. Ile big day vizuri sasa. Wakati tunairisha Singida Big Day, kuna watu walisononeka wanahabari. Kwa sababu Singida Big Day ni tukio la kila mwaka ambalo lina faida nyingi. Mojawapo wengine wanapata mpaka wenza. Kuna watu wamepata wapenzi kwenye Singida Big Day na wameoana. Na sasa hivi wana vitoto, kitoto kina mwaka mmoja, vitoto miaka miwili. Kwa hiyo walipolikosa mwaka jana, Big Day, kuna watu waliumia kwa sababu kuna nyingi zilikosekana. Lakini badala yake sasa wana Singida walisononeka pia kwa sababu walikosa ile furaha. Ila badala yake sasa tunarudi kufanya tukio kubwa zaidi tukiwa na kombe. Kwa hiyo tulipiga hesabu zetu vizuri. Wakati tunataka kushiriki CECAFA, palionekana kama ni shida kidogo, tunaacha jambo letu, lakini tunarudi kwa furaha, ndio maana tunafanya sherehe hii ya ubingwa. Kwa hiyo sherehe ya ubingwa ni tarehe 4, na kwa sababu ligi inaenda kusimama, tunaweza tukaamua tukeshe siku mbili, siku tatu, sio shida zetu. Uzuri ni kwamba na nyinyi wanahabari mtakaokuja Singida mtapata fursa ya kuona uwanja wa Airtel ukiwa umekamilika, ukiwa na majukwaa yake, na sherehe tunaweza tukaangalia tuifanyie pale au tuifanyie CCM Liti, kwa sababu sasa hivi tunatumia viwanja vyote msimu huu. Kwa ndugu zangu, tutapeana taarifa zaidi kuhusiana na sherehe zetu za ubingwa, lakini habari rasmi ni hiyo.
Hussein, kuhusiana na kiunzi ambacho amekiruka Miguel Gamondi umekigusia hapo.
Linapita wapi?
Ni ninyi kama Singida mlimsaidia kukiruka au aliamua mwenyewe kwamba sitaki kuvuka kwenye kiunzi hiki?
Vyote kwa pamoja.
Kwa hela au mkataba?
Project yetu ndugu zangu ya Singida Black Stars, hakuna kocha duniani au tuseme katika ukanda huu wa Afrika ambaye anafahamu soka la Tanzania hatamani kuifundisha timu kama Singida Black Stars. Singida Black Stars ina X factors wote.
Kwamba kuna watu hawana.
Ila
Singida Black Stars kuanzia safu ya ulinzi kuna X factors. Kuanzia safu ya ukienda safu ya kiungo ni X factors watupu. Au tuwataje kwa majina? Mnawajua. Mpaka ushambuliaji mmeona leo Elvis Rupia ametupia goli lake la kwanza. Kwa tafsiri yake ni kwamba hakuna kocha anayeweza kukataa kufundisha Singida Black Stars. Hivi leo hii Gamondi kwa mfano angeondoka Singida, labda ameletewa ofa akaondoka Singida, akaenda sehemu aliyoenda.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.